Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo nimekwisha kutambulishwa kwa majina, ninaitwa Prince Jasphat Mato. Kwa sasa ni mwalimu katika chuo kimojawapo hapa Dodoma. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa ya kuweza kuhudumu pamoja nanyi katika kitivo hiki cha Humanity. Nimshukuru sana mchungaji kiongozi Timothy Chimelega, nimshukuru sana mwenyekiti wa kanisa Timothy Bilonia kwa kutoa nafasi hii. Nishukuru baraza kuu la viongozi wa wazee wa kanisa, lakini pia niwashukuru na washarika kwa kuja kushiriki katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana. Nilikuwa naangalia kwenye ratiba, mwaka jana mwezi wa 11 nilikuwepo mahali hapa, na cha ajabu sana nilikuwa ninashangaa pia somo ambalo nilifundisha mwaka jana the same same, isipokuwa tu tofauti na nitakalofundisha, linafanana kitu kile kile, lakini ndicho ambacho tulifundisha mwaka jana kutokana na mazingira ambayo yalikuwepo mahala. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa hilo, na naamini Mungu ataenda kututembelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umekuja ibadani, just relax. Amen. Mwambie jirani yako kwanza umependeza, kama hujamsalimia. Mwambie umependeza bwana. Unaweza kukuta amekuja hujamsalimia. Nataka kufundisha somo kwa dakika hizi chache ambazo ninazo, bila kupoteza muda. Dakika hizi chache ambazo tunazo hapa, somo lina kichwa kinasema umuhimu wa sadaka ya kiagano. Umuhimu wa sadaka ya kiagano. Umuhimu wa sadaka ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu wa sadaka za kiagano. Katika maisha, ndugu zangu wa Kristo, nataka niwe mkweli wazi. Maisha ni mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni mapambano, sio mepesi kama tunavyofikiri. Sio mepesi kama tunavyofikiri. Leo hii ukiuliza asilimia kubwa ya maombi ambayo wanafunzi wanafanya, asilimia kubwa sana ya maombi ambayo wanafanya utakuta ni kuhusu swala la mtihani, swala la UE. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa sana, yani katika asilimia 90 ya maombi ambayo unafanya, utakuta asilimia kubwa ya maombi unayofanya ni swala la mtihani, swala la kufaulu UE, swala la kutopata supplementary na mambo mengine kama hayo. Lakini ukienda kwa wakulima, huwezi ukakuta yeye anaomba faulu mtihani. Tunaenda sawa sawa. Yeye utakachokuta kitu cha msingi anachoomba sema aisee, mwaka huu tumetangaziwa yumkini mvua zinaweza zikawa kidogo. Kwa kitu cha kwanza atakachokuwa akimwomba Mungu sana, yeye atamwomba Mungu swala la mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwingine, yule ambaye anakaribia mwaka wa tatu, akishafika mwaka wa tatu pale mwaka wa nne anakaribia kumaliza, utakuta kwamba anaanza kubadilisha maombi. Hataki sana kwenda kwenye yale maombi ya ni faulu UE, ni faulu UE. Anaanza kufikiria nikitoka hapa ninaendaje mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara maisha huwa yanabadilika. Kitu ambacho ulikiomba jana ukikipata leo haimaanishi kwamba hautoendelea kuomba. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ukipata leo A5, ukapata supplementary, haimaanishi semester hii hautoomba, bado utaomba. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Ukifanikiwa ukafika mwaka wa tatu utashangaa, pamoja na kwamba ulikuwa unafunga sana siku tatu nne kufaulu UE, lakini still bado utahitaji kuomba kwa sababu utaingia mtaani. Sasa kwa sababu maisha ni mapambano, ndugu zangu, kuna mambo ambayo unatakiwa uzingatie. Lazima utakuwa wewe kila siku ni mtu wa kuomba sana, lakini matokeo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaomba mno, lakini wana matokeo kidogo. Angalia, huu ni mwezi wa 11. Angalia maombi ambayo uliyaomba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Ni mangapi yamejibiwa? Ni mangapi hayajajibiwa?
Ukishapata picha ya namna hiyo, utakuja kugundua kuna kitu cha ziada zaidi ambacho unatakiwa ukifanye, kwa sababu hauwezi kwenda vile vile kama ambavyo unaenda zamani utegemee matokeo ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka twende kwa mtiririko huu mfupi tu kwa dakika hizi chache ambazo kama unaandika uandike. Pointi ya kwanza, andika ziko aina nyingi za sadaka. Ziko aina nyingi za sadaka. Ziko aina nyingi. Kuna sadaka inaitwa zaka, kuna sadaka inaitwa malimbuko, kuna sadaka inaitwa nadhiri, kuna sadaka inaitwa miili yenu. Biblia inasoma katika Warumi kwamba toeni miili yenu. Ziko sadaka za aina nyingi, lakini mojawapo ya sadaka ambayo ipo ni sadaka ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili ambayo nataka tuangalie, pointi ya pili, sadaka ya agano ni sadaka ya aina gani? Sadaka ya agano ni sadaka ya aina gani? Sadaka ya agano ni sadaka ya aina gani? Sadaka ya agano, nitakupa mstari baadaye, ni sadaka ambayo inamtaka Mungu atende kitu na wakati huo huo wewe utende kitu kitakachovuka kutoka kizazi chako. Sadaka ya kiagano ni sadaka inayomtaka Mungu atende kitu na wakati huo ikikutaka wewe utende kitu kitakachovuka hata kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende taratibu tu, tutaelewa, twende taratibu, tukifika mahali pengine utapaelewa. Sadaka, pointi ya tatu ambayo nataka tuiangalie, pointi ya tatu, sadaka ya agano ni sadaka pekee inayomlazimisha Mungu kutenda na kufuatilia hilo agano hata vizazi vijavyo. Ni sadaka pekee inayomlazimisha Mungu kutenda na kufuatilia hilo agano hata vizazi vijavyo. Leo kombe la dunia linaanza, si ndio? Okay. Pamoja na kwamba tunatofautiana kiimani, lakini nchi ya Qatar imemheshimisha sana Mungu wao kuliko hata nchi ambazo zinaabudu Christianity. Kwa wale ambao mnafuatilia kama kombe la dunia, wewe mpira upendi, huwezi kuelewa wanachomaanisha. Nilikuwa naangalia zikiwa zimebaki siku mbili, wamepiga marufuku kabisa kuingia hata na pombe uwanjani. Masaa matatu kabla, masaa matatu hairuhusiwi. Wamepiga marufuku tabia zote zile kabisa ambazo mnaziita saa zingine haki za kibinadamu nini nini, wamepiga marufuku. Sasa nataka kabla ya kukueleza hivyo, nataka nikueleze kitu kimoja. Hatuna uhakika maisha yako ya baadaye yakoje, ndugu zangu. Tuna watu ambao tunafahamu walizaliwa Wakristo wazuri, ila baada ya kumaliza chuo Ukristo nao ukaenda pembeni. Tuna watu hapa tunafahamu wazazi wao ni wachungaji wazuri kabisa, ila baada tu ya kufika chuoni, ule utoto na vitu mbalimbali, wakaacha vitu vyote hivyo, wakaendelea na mambo mengine. Wakati fulani nikiwa hapa hapa, walikuja mabinti wawili, walikuwa wanabishana na mkaka mmoja, wakawa wanabishana. Sasa wakaja wakaniuliza hilo swali, wakatuambia, kwa nini ukichukua wavulana watano wanaomtumikia Mungu na ukiweka mabinti watano wanaomtumikia Mungu vizuri, ambao wako moto vizuri kabisa, ukiwapa miaka 10 mbele, chances ambazo ni kubwa, ukija Ni ngumu sana kukuta wavulana wame backslide kabisa. Hata kama ame backslide, amepigwa pigwa na vurugu, ame backslide, lakini still ile imani utaikuta. Lakini chances, ndio swali ulilouliza, ukikuta kwa wasichana unaweza kukuta wamepungua sana, amebaki mmoja. Wakaja na swali la namna hii. Kwa nini nakufikirisha haya yote? Katika maisha tuna vitu vingi vinapita. Hivyo vitu saa zingine hatujui baada ya miaka ijayo utakuwa wapi. Kitu gani ambacho kinaweza kukutetea? Ni agano unaloweza kufanya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 20 ijayo hatujui ni wapi unaweza ukawepo. Unaweza ukawepo kwenye nchi ambazo haziamini baadhi ya vitu. Kwa mfano, ukiwa Russia haiamini Christianity, ufanye kwa wepesi kama hivi kuhubiri tu kirahisi na hivi tunapofanya. Kitu gani kinachoweza kikaishika imani yako? Ni agano utakalofanya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kile kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya pili mstari wa 24 mpaka wa 25. Kutoka sura ya pili mstari wa 24 mstari wa mpaka wa Kutoka sura ya pili 24 mpaka 25 inasema, Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Nisikilize kwa makini. Hawa wana wa Israeli walikuwa wameenda utumwani, walikuwa wameenda Misri, wakakaa wakala raha, wakaanza kuenjoy, kwa sababu mara ya kwanza waliingia kwa raha, wakapewa na ardhi, wakapewa na kila kitu kizuri walichokuwa wanakitaka. Alafu ghafla mambo yakabadilika. Ukisoma katika Kutoka sura ya kwanza imeandika wazi kabisa, aliinuka mfalme asiyejua yule aliyewaingiza Misri, ambaye asiyemjua Yusufu. Ikaanza mateso. Sasa katika kitu kinachonishangaza, hawa watu wa Israeli walilia sana. Bwana Yesu asifiwe. Walilia mno mbele za Mungu. Mungu alipokuwa mbinguni tukashangaa. Mungu badala ya kusikiliza wanavyolia, Mungu akakumbuka nini? Agano. Biblia inasema Mungu akakumbuka agano alilofanya na Ibrahim. Hakusikiliza walivyolia. Maana yake kama wangeendelea kulia, wangeendelea kulia tu. Mungu akisikia wanalia, of course hata jana kuna mtu alilia, hata nchi ya jirani watu wanalia. Lakini kilichosababisha Mungu asikilize, akakumbuka lile agano alilofanya na Ibrahim, ya kwamba ukisoma katika Mwanzo sura ya 15 kuendelea, anasema kwamba baada ya miaka 400 nitawafuata uzao wako watakapokuwa utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, sasa hivi hauna shida ya hela, si ndio? Hauna shida ya chochote, hauna shida ya afya, hauna shida ya ndoa, hauna shida yoyote ile unayofanya. Kuna kipindi, nataka nikwambie kweli, shida zitakuja. Shida lazima zipo. Biblia imesema wazi katika kitabu cha Luka kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeshinda ulimwengu. Maana yake shida lazima zije. Sasa sikia, shida zikija, mojawapo ya njia ya kutoka ni kufanya maagano mengi wakati ukiwa na amani. Wakati ukiwa na amani ndio muda sahihi wa kufanya maagano mengi, ili wakati wa shida unapofika, yale maagano yanakusaidia kukubeba. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mtu akasema, huyu jamaa mbona shida zikija anavuka kirahisi tu? Ni kwa sababu wakati kama huu, wakati hauna shida yoyote ile ambayo inakusumbua, unajua kabisa si kwamba hauna shida, kuna shida ambazo unazo, lakini kuna miaka 20 ijayo, miaka 30, kuna vitu ambavyo vitakuwa vinakuja, vinaweza vikakusumbua. The only solution ambayo inaweza kukuokoa kiharaka na ni guarantee kwamba Mungu atakutembelea ni kuwa na agano naye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matatizo mengi. Yako matatizo mengi, nitahitaji sana kufupisha kwa sababu nikisoma kila vitu. Yako matatizo mengi sana unayo. The only guarantee ambayo unaweza ukaifanya ni kufanya agano na Mungu. Andika hii mistari ili tukimbizane na Mungu, nataka kumaliza on time. Yeremia 33:19 mpaka 21. Yeremia 33:19 mpaka 21 utaenda kusoma. Mungu anasema wazi kabisa hapo ya kwamba kama mnataka kuvunja agano langu, jaribuni kubadilisha asubuhi na jioni. Mkiweza kubadilisha asubuhi na jioni, basi mtavunja agano langu. Yaani kumbe nikiingia agano na Mungu haliwezi kuvunjika kirahisi, kama ambavyo hakuna siku asubuhi inaweza ikajisahau ikatokea jioni. Hakuna siku asubuhi inaweza ikajisahau ikatokea saa 6 mchana. Haiwezi kujisahau. Hakuna, kwa sababu hiyo ni covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika ile Mwanzo 9:9 unaona kabisa pale Ibrahim Mungu anaweza akalifuatilia agano kutoka kizazi hata kizazi. Kusoma Mwanzo 9:9 na mistari mingine mbalimbali ambayo iko huko, utaenda kusoma kwa wakati wako. Nataka tuende on series kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nitoe wito huu kwa wale watumishi na kwa wale ambao mnataka kutumia. Yako maagano mawili ambayo nasisitiza sana. Agano la tarehe 25 ambalo mnaenda wa kufungua hii semester. Lakini pia fikiria kizazi kijacho. Unataka Mungu akitembelee kwa namna gani? Tarehe 4 mwezi wa 12 uwepo kwa ajili ya kufanya hilo agano na Mungu. Unataka Mungu akutembelee kwa namna gani? Kuna familia hapa Tanzania ninafahamu, nikitaja hapa mnaweza msielewe, lakini mnaweza mkaingia kwenye mfumo mwingine ambao sio rasmi. Lakini huyo mama mwenye hao watoto ana watoto watano. Mtoto wa kwanza alikuwa mkuu wa majeshi ya Tanzania. Mtoto wa pili alikuwa mkuu wa majeshi ya Tanzania. Mwingine wa tatu akawa brigadier sijui wa kitu gani. Mtoto wa nne ni kiongozi mkubwa sana hapa, nikimtaja hamna ambaye amfahamu. Hakuna ambaye amfahamu. Kwa nini tumbo lako wewe lizae watoto wa kawaida? Kwa nini? You can enter a covenant. Watoto utakaozaa wawe ni watoto wanaotambulika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi alafu naomba.